Tunaweza kuonana katika ukurasa wetu huu wa YouTube ya Kapilima Wizard. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika mwili, tunakuwa tunafuatiliana kila kukicha. Shukrani za dhati ziwaendee wale wote ambao wamesubscribe chaneli yangu. Kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yangu, basi naomba uweze kusubscribe hapo, na ikija kengele basi uweze kubonyeza hiyo moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa kuweza kufuatilia masomo yangu na kujifunza yale ambayo ninakuwa ninayafundisha kwenu. Jina naitwa Dr. Kapilima, Kapilima Wizard au MBUI CHAWAGI from Ranga. Niite mfarume wa miti Tanzania, King of Tree. Na leo nimekuja tofauti na kila siku ninakuja tofauti. Leo nitaelezea somo linalohusiana na matumizi ya yai viza katika tiba. Yai viza linatumika vipi katika tiba? Tunajua kwamba yai hili mara nyingi linakuwa linaachwa na kuku pale anapokuwa anatamia na kutotoa, basi hili linakuwa linabaki. Basi lina siri nyingi na lina kazi nyingi. Basi uwe nami karibu uweze kujifunza, uweze kuelewa, uweze kujua nini namaanisha ndani ya tiba ya asili Tanzania. Ni Dr. Kapilima. WhatsApp utanipata kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, lakini utanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Utanipigia kawaida kwa 0682 750 470, 0682 750 470. Utanipata Instagram kama Dr. Kapilima, Kharidi Kapilima au Kapilima Wizard. Facebook utanipata Kharidi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, maarifa yangu, huo ni ukurasa, utakwenda kunipata kule. Lakini Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ninapatikana, karibu na msikiti wa Shia, nyuma msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Ulizia Dr. Kapilima utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale kuna duka letu la dawa za asili zilizokuwa safi kutoka mikoani, sio za Kariakoo. Karibu na shule ya sekondari St. Thomas au dispensary ya Mwananchi, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima tiba asili au dawa asili. Moja kwa moja utakwenda kuhudumiwa dawa zilizokuwa safi. Lakini kama unahitaji huduma na unahitaji dawa uko mbali, basi usijali. Kama upo mkoani utatumiwa, kama upo nje ya nchi utatumiwa. Karibuni sana na tega sikio tupate kusikia. Yai viza lina kazi nyingi na matumizi nyingi sana katika tiba. Yai hili ukitengeneza vizuri kama hivi unavyoona lilivyoandikwa, na ukiweka na kiazi cha mlangamia, basi utakwenda kufukia nyumba, pembe ya nyumba na katikati ya nyumba mlangoni. Yani hii ni kinga kubwa sana, mchawi hawezi kufika hapo katika mji wako, na akifika hapo hatoiona ile nyumba, atahangaika mpaka ataondoka mwenyewe. Lakini sharti ufukie yai viza, kiazi cha mlangamia, mkaa na nguo nyeusi, hiyo itakuwa kinga hiyo kwa matumizi ya kinga. Lakini yai viza lina nguvu na uwezo wa kufungua mlango wa kuzimu au mlango wa majini. Unakwenda nalo baharini au ziwani au kwenye bwawa ambako wanakaa mashetani. Utakwenda pale na udi wako, utawasha udi, utaomba kufungua mlango wa kuzimu, basi utafumba macho, utatupa mayai kule, na ukifumbua macho utajikuta uko chini ya maji, na kile ulichokusudia kwenda kukiona au kuongea, basi utakutana na yule mtu chini ya maji huko, kama ni baharini, kama ni katika bwawa au ziwa, na ukitaka kutoka utaruhusiwa. Lakini usijaribu kufanya kama una plani au huna jambo la maana. Kama una jambo la maana, nenda kafanye. Lakini yai viza linaweza kuharibu uchawi. Yai viza pia linaweza kuharibu mtu kikafara, kwamba wanatumia mengi mayai viza kufarakanisha, kumharibu mtu. Kuna vitu unavitengeneza jina la mtu, unakwenda kufukia kaburini au kutupa chooni, basi yule mtu utakuwa umemharibu nyota yake. Hili yai viza. Kwa hiyo linatumika kwenye kazi nyingi, linatumika katika mambo mengi, lakini mimi leo nilipenda nifundishe katika masomo hayo mawili. Ndugu zangu, kuwa Napenda kuleta masomo na masomo haya kwa ajili ya kuwekeni wazi na wala siyafichi, kwa maana elimu utapoweza kujua basi unakuwa au nyanyasiki. Dunia ya leo imeandamwa na uchawi, watoto wadogo hivi sasa wachawi. Sasa kama wewe unakuwa hujui mbinu za kupambana na wachawi, utawezaje kuishi kwa amani? Lazima ujue jinsi ya kuweza kupambana na uchawi. Na mimi leo Dr. Kapilima, Kapilima Wizard ndiyo ninawafundisheni. Shukrani sana. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Na ukibonyeza maandishi mekundu hayo subscribe, litakuja neno kengele, utabonyeza kengele, kwa maana kile kitakachokuwa kinaingia utakuwa wa kwanza kukipata au wa kwanza kukiona. Utanipata Instagram kule kama Dr. Kapilima, Kapilima Wizard na Khalidi Kapilima kwa tiba. Unaweza kufika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami, ukaja kutibiwa vizuri kabisa. Kumbuka kwamba yote hii inakuja kwa udhamini wa KZDoni Entertainment wakishirikiana na Cap Music. Wanakualika wewe msanii au wewe unayetaka kwenda kurekodi matangazo katika studio yao ambayo inapatikana Ubungo External. Unakaribishwa sana pale, unaweza kuwasiliana na mimi.